Mambo 12 ya vipaumbele vya siku 100 za kwanza za serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, serikali ya CCM ikipata kibali cha kuongoza tena. La kwanza, kwa mara ya kwanza katika Afrika Mashariki na Kati tunakwenda kuanzisha utaratibu wa mawasiliano ya kero na malalamiko ya wananchi. Katika utaratibu huo wananchi watakuwa na uwezo wa kuwasiliana na serikali yao wakati wowote kimtandao. Lakini pia mwananchi anayetoa malalamiko yake hata kwenye ngazi ya mtaa, siku hiyo hiyo yataonekana mpaka ngazi ya taifa, mpaka Ikulu yataonekana siku hiyo hiyo, kwa sababu rais wetu baada ya uchunguzi aligundua kwamba yako matatizo ya wananchi ambayo ni ya msingi, lakini yanapelekwa mahala panapohusika na hayachukuliwi hatua, hayafanyiwi kazi. Rais amesema lazima matatizo na kero za wananchi vifanyiwe kazi kama ilani ya CCM inavyotaka. Lakini pia katika siku 100 za kwanza tunakusudia, tumetambua kwamba kuna tatizo kubwa la vijana kutamani kufanya kazi, kuna tatizo kubwa la vijana kuwa na uwezo wa kufanya kazi, lakini wana changamoto ya mitaji, wana changamoto ya mitaji. Tumesema katika siku 100 za kwanza tunaenda kutenga zaidi ya shilingi bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya vijana wajasiriamali. Katika siku 100 za kwanza tunaenda kushughulikia Watanzania wapate bima ya afya ili waweze kumudu matibabu ambayo yanapanda gharama kila siku. Lakini tunaanza na makundi manne. Tunaanza na makundi manne. Kwanza, wanawake wajawazito. Kwanza wanawake, pili watoto, pili, tatu wazee, tatu na nne Watanzania wenye ulemavu, Watanzania wenye ulemavu. Na la mwisho, ajira kwa kada ya afya na ajira kwa kada ya elimu. Kwa kutambua mahitaji makubwa kwenye kada ya afya, tunakwenda kutoa ajira mpya 5,000 kwa kada ya afya, na tunakwenda kutoa ajira mpya 7,000 kwa walimu wa sayansi na hesabu.
Mkoa wa Katavi katika kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mkoa wetu ulipata fedha za maendeleo takribani trilioni 1.349 za maendeleo. Fedha hizi zimeletwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu. Fedha hizi zimefanya mkoa wetu wa Katavi unang'aa, unapaa kimaendeleo, na Watanzania wengi kwa sasa wanapenda kuja Katavi. Tarehe 29 mwezi wa 10, tunaomba tukuhakikishie kwamba wananchi wa mkoa wa Katavi kwa umoja wetu, naomba wote tunyanyue mikono. Tarehe 29, Mheshimiwa mgombea mwenza, tutakwenda kutiki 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 kwa ajili ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
CCM oye! Mpanda oye! Mama Samia oye! Balozi Dr. Nchimbi oye! Kwa majina naitwa Taska Restituta Mbogo, mbunge mteule wa viti maalum mkoa wa Katavi. Kwa heshima na taadhima, ninaomba Oktoba tukatiki. Katavi oye! Naomba kura za ndio kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, madiwani wa Chama cha Mapinduzi, rais mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu pamoja na mgombea mwenza Balozi Dr. Nchimbi. Mheshimiwa Balozi oye! Dr. Nchimbi oye! Vijana mpo? Kina mama mpo?
CCM oye! CCM oye! Tuko pamoja hapo. Kwa leo ndio siku ya uzinduzi, na DJ jiandae huko, tukiinua tu sisi mikono yetu pamoja hapa, maana yake kampeni zimezinduliwa na DJ utuunge mkono kwa wimbo maalum. Sawa sawa. DJ uko tayari? Haya, sisi tunainua mikono wote, tushikane mikono, tuinue mikono juu.